Kila mtu anatamani kupanda juu kwa haraka sana. Yaani unakuta mtu labda akianza biashara anatamani pap awe mfanyabiashara mkubwa. Akiingia kazini anatamani pap aje kupata cheo kikubwa. Akianza kutumia kipaji chake anatamani pap ghafla dunia nzima iweze kumfahamu. Ni vizuri sana kuwa na matamanio makubwa kwenye kupanda juu, lakini ni hatari sana kupanda juu kwa kasi kabla hujajiandaa vizuri. Huwa inaitwa premature exposure. Watu wengi sana wapo ambao wameshindwa kufanikiwa kwenye maisha yao kwa sababu ya premature exposure, kwa sababu ya kupanda juu kwa haraka na kutokea sehemu ambayo hawakutakiwa watokee kwa haraka, na badala ya kuwa baraka ikageuka ikawa ni laana. Wewe mwenyewe ni shahidi, wako watu ambao walipanda juu kwa kasi sana na wakashuka chini kwa kasi sana na hawajaweza kuinuka tena. Na changamoto inakuwa hiyo ni kwamba kadri unavyopanda juu kwa kasi sana ndivyo ambavyo ukianguka anguko lako pia linakuwa kwa kasi sana na inakuwa ni ngumu tena kuweza kuinuka tena. Sasa yako mambo manne ambayo yanahatarisha au ni hatari kwa mtu ambaye ana premature exposure, anatamani kufanikiwa kwa haraka au anataka kufika sehemu kwa haraka kabla ya maandalizi yaliyojitosheleza. Ya kwanza ni kwamba unapokuwa na premature exposure, watu hawakupi tena nafasi ya pili pale unapokuwa umekosea. Unajua kuna majukwaa ambayo tunatarajia watasimama watu ambao wamekamilika, watu ambao ni perfect, watu ambao hawana mapungufu, watu ambao wana uzoefu, watu ambao hawawezi kukosea. Sasa ghafla ukajikuta na wewe umekaa katika hayo majukwaa, kitakachotokea ni nini? Ikitokea umekosea, watu hawatasema kwamba huyu bwana tumhurumie kwa sababu anajifunza. Kwa sababu kama ungekuwa unajifunza usingekaa kwenye hilo jukwaa. Kama ungekuwa unajifunza usingefanya kitu kwenye hiyo level. Kwa hasara yake ni kwamba watu hawatakuwa na huruma na wewe kukupa nafasi ya pili. Watakuhukumu na hawatataka kukuona tena. Ndio maana unakuta watu ambao waligombania majukwaa, platform kubwa, kabla muda wao haujakuwa tayari, walipokosea yale makosa yao ambayo wengine wangesamehewa, lakini yeye hakusamehewa, wakamfuta kabisa na wakumpa nafasi tena kwa mara nyingine tena. Kwa hasara yake ni kwamba watu hawatakupa nafasi ya pili kwenye unachokifanya, na matokeo yake ni nini? Utapotea. Ndio maana mtu yote ambaye alikuwa na premature exposure huwa akipotea anapotea jumla, kwa sababu watu hawataki tena kumsikia tena, kwa sababu alikaa katika nafasi ambayo ya watu ambao hawatakiwi kukosea, na yeye alikuwa hajafika hiyo nafasi. Wangekuwa anajua anaanza, ingekuwa ni tofauti, wangempa nafasi kwa sababu anajua amekosea. Lakini ya pili ni kwamba utavutia vita ambavyo haujajipanga kupigana navyo. Utavutia vita ambavyo hauna uwezo navyo. Kwenye kila hatua ambayo unakwenda huwa kunakuwa kuna vita mpya inayoibuka. Kwa ukianza kwenda kwenye kiwango ambacho au ukijionyesha kwenye kiwango ambacho hauko tayari, utakutana na mapambano ambayo hujajiandaa kupambana nayo. Ndio maana kama unafanya biashara, kaa katika level yako. Ukianza tu kujifanya unajionyesha wewe ni mfanya biashara mkubwa kuliko watu wengine, ndio hayo mambo yanakutokea. Watu wanaanza kupiga vita mpaka wanaanza kujiuliza, mbona mimi ni mdogo? Hapana, ni kwa sababu wewe ulijionyesha kwamba ni mkubwa. Kwa kuna vita fulani unapambana nayo kwa sababu tu ya kule kujionyesha. Kumbuka neno hili, mentor wangu alishawahi kuniambia, aliniambia kwamba people cannot fight something they don't know. Watu hawawezi kupigana na kitu ambacho hawakijui. Ndio maana sometimes silence is power. Kunyamaza ni nguvu. Kuwa invisible kwenye baadhi ya maeneo ni nguvu fulani unakuwa nayo, kwa sababu unajiepusha na vita ambayo pengine hauko tayari kupambana nayo. Kwa hiyo hasara ya kuwa na premature exposure, kujionyesha kabla ya wakati. Kazini unataka tu uonekane wewe ni mkubwa kuliko wengine wote, unajua kuliko watu wote. Kwenye biashara unataka uonekane wewe ndio umeshafanikiwa kuliko kufanya biashara yote. Utavutia vita ambayo haukuwa tayari kupigana nayo. Kwa hiyo jitahidi kabisa usiende level ambayo bado hujafika. Usiwaonyeshe watu kwamba uko kwenye level ambayo hujafika, kwa sababu utavutia vita ambavyo hauna misuli ya kupambana nayo. Na matokeo yake yatakuwa ni hivi: kwa sababu hauna misuli ya kupambana nayo, wakiibua ile vita, wataandaa silaha za kukushambulia zinazoendana na ulivyojionyesha. Sasa kwa sababu hauko hivyo, zile silaha zitakusagasaga, zitakufuta na zitakupoteza. Kwa hiyo usitake haraka sana kukimbilia kuonyesha kitu ambacho au kuonyesha level ambayo bado haujafika. Lakini jambo lingine ni kwamba utashindwa kupata msaada unaohitaji. Utashindwa kupata msaada unaohitaji. Sasa umeshajionyesha umefanikiwa. Tukiangalia lifestyle yako unavyotuonyesha pengine kwenye mitandao, tukiangalia unavyoongea, unajipump sana. Wewe ni mtu ambaye unajionyesha kwamba umeshafanikiwa na nini na nini hivyo. Wakati mwingine unatoka unaenda kupiga picha na ndege kama private jet fulani hivi kwamba ndio ulisafiria hiyo. Sasa Kuna wakati wale ambao walikuwa wanatakiwa kukusaidia watakusaidia. Kwa hiyo kuna siku utakuwa mtu ambaye unatamani kupata msaada lakini huwezi kupata msaada. Fursa zikitokea hakuna mtu atakupatia kwa sababu anaona umeshajitosheleza. Kuna wakati unajua watu wanaishi maisha ambayo wanafanya destiny helpers wao watafute msaada kutoka kwao. Mtu mmoja alisema hichi kitu nilishangaa sana. Alisema kwamba don't live a life whereby your destiny helpers come to seek help from you. Yaani usiishi maisha ambayo wale walikuwa wanatakiwa wakusaidie kwenye hatima yako wanajiona wako chini yako mpaka wanakuja wanakuomba msaada wewe. Hapana. Ukiishi namna hiyo maana yake utakosa kuendelea unakotaka. Kwa hiyo itasababisha watu wasikupe msaada. Lakini cha nne na cha mwisho ni kwamba hautapata watu wa kukutetea. Yaani ukiwa na premature exposure, unataka kufika, unataka kujionyesha kwenye level ambayo hujawahi kufikia, watu hawatakutetea. Ukikosea watu ndio watataka kukubamize napo hapo. Ukienda mrama hivi watu wanataka wakushindilia hapo hapo. Hakuna mtu atasimama na kukutetea na kusema kwamba jamani, unajua huyu alikuwa anajifunza, unajua huyu alikuwa ndo anaanza, unajua tumpe nafasi nyingine. No one will ever stand for you. Watu watataka kukumaliza kabisa. Kwa hiyo unapotaka ile premature exposure mara nyingi ni kwamba itasababisha ukose watu wa kukutetea na watu wa kukusemea. Ni vizuri sana kutamani kuwa mtu mkubwa, kutamani kufanya mambo makubwa, lakini si vizuri sana kuwa na premature exposure. Na unachotakiwa kuelewa ni kwamba premature exposure ni sawa na yai viza. Yai viza ni kwa sababu ni yai ambalo halijatamiwa kwa siku zinazojitosheleza. Kwa hiyo linageuka, badala ya kuwa yai zuri la kulitumia, linaanza kutoa harufu. Unapokuwa unataka kuwa na premature exposure, badala ya watu kukupokea, wataanza kukukimbia kwa sababu unakuwa hujawa tayari kwa nafasi ambayo unaitaka. Tumia muda wako kujiandaa ili muda wako utakapofika uwe tayari kufanya unachopaswa kukifanya. See you at the top.